Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja naona zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa mwanadada Fahyma baada ya Fahyma bwana kuwa ameposti picha zake kama tano hivi kwenye akaunti yake Instagram akiwa katika vazi fulani hivi amazing kwelikweli. Vazi fulani hivi la ofisini. Kwa wale watu ambao wanafanya kazi zao kwenye maofisi makampuni mbalimbali, basi hilo ndo vazi fulani hivi ambalo waga wanalitumia sana wanadada, wanawake, au sio? Sasa hapa komenti za waja zimekuwa ni nyingi. Kuna komenti moja ambayo nimetoka kuletea ya jamaa ambaye amekuja na kumwambia, by the way ni mwanamke, amekuja na kumwambia Fahyma kwamba aache kuwa anajiposti mwenyewe, atumie umaarufu wake katika kumuingizia kipato, kwa sababu akiposti picha zake hakuna mtu ambaye amfahamu. Sasa Fahyma akaja akamuelewesha hapa kwamba wewe ni punguani kweli, hujui kwamba mimi ni mwanamitindo ambaye natakiwa ni posti picha zangu ili niweze kuendelea kukuza brand yangu. Na mashabiki pia wengine hapa wakamvaa pia huyu ambaye amekuja na kumwambia hivyo Fahyma. So comment za watu wengine bado ni nyingi, ambapo yakaja akasema hako kamwili kako sasa unakuwa unatuchanganya, mara uko kibonge, mara una shape, wakati sisi tunakujua hauna ganyashi. Yakaja akasema kwamba binadamu hutakiwi kuruhusu adui zako wazikariri njia zako, maana utakapowapa nafasi ya kutega mitego yao si unajua tena wanga wengi. Yakaja akasema mtachanganyikiwa mpaka mtakapojua kumind your own business. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata haujapendeza maskini, hata haujapendeza maskini. Replies hapa naona ni nyingi. Akaja akasema comment yenye maumivu makali kama upo leba, unazaa. Pole mwaya, tafuta pesa, wacha kuwanga ovyo, utakuja kudondoka juu ya bati la kanisa, mchawi wewe. Huyu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba du, kumbe Fahyma na yeye ana chawa eh. Anasema ila chawa wewe hung'ati. Anyway, nimeongea tu nimeongea na mwenye chawa, sijaongea na chawa, maana hadhi yangu ni ya kuongea na mwenye chawa na sio chawa. Pole mwaya. Yakaja akasema huo muda wa kukujibu wewe hana, alafu akikujibu ukijua maana ya chawa ni shabiki, akili yako yaweza kuwa sawa. Cha kukushauri punguza shobo tu na watu ambao sio level zako. So hapa naona wameanza kumvaa huyu ambaye amekuja hapa na kumwambia Fahyma hajapendeza. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo kuuza boxer tu unajikuta tayari umeshakuwa tajiri. Anasema kauze boxer kwa wanaume za watu huko, nyau wewe. So hapa watu wameishaenda kuangalia profile yake na kumkuta ni muuza boxer. Kwa sababu kwamba mwanamke mzima mpaka shadow unakuja kujikomentisha kwenye page ya Fahyma, utazani unachangia hata mia yako. Anasema demu yuko kwamba demu wako yuko wapi alopendeza mwaya. Anasema kwamba na Fahyma ana mashabiki wengi mbalimbali na hao machawa unaowasema, anasema kwamba pia wapo, kikubwa ni hawana shobo kama wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba Fahyma umependeza. Fahyma kama kimoja ya love, kwa sababu kwamba upendo ni kusapoti wenzio wanachokifanya. Naomba jamani mnisaidie kwa kunifollow, ikiwezekana leo hii akaunti yangu ifikishe followers 4,000. Okay. Mwingine pia akaja akasema my beautiful Miss Fahyma. Mwingine pia akaja akasema mimi sijali ni mnene au mwembamba, cha msingi mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema haya visokoro kwinyo, anasema njoni muone mai wangu kasha posti. Anasema kwamba njoni muendelee kuteseka. Mwingine pia akaja akasema kwamba nitumanishie, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema my role model forever, nakupenda sana Fahyma, hope one day we'll meet each other. Anasema kwamba that is my prayer. Mwingine pia akaja akasema kwamba the love I have for her only God knows. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa hivi utakakopita watu wamevaa pink. Yakaja akasema kwamba if stunning was a person. Mwingine pia akaja akasema kwamba mzuri mpaka basi. Mwingine pia akaja akasema wow, call her Mrs. Raimondi. Akaja akasema amependeza sana mwaya. Mwingine pia akaja akasema Fahyma you look so beautiful. Mwingine pia akaja akasema kwamba what outfit should I wear today? Okay.
Mwingine pia akaja akasema kwamba vitu ninavyovipenda vipendaga katika hii planet. Mwingine pia akaja akasema kwamba mzuri jamani, Mrs Chui Nyaki Gero. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba haki ndo kamwili kako sasa nako kajua kale kingine unanichanganyaga tu. So hapa Fahyma anamwambia kwamba leo ndo mwili wake halisi ameweza kuuonesha, lakini ule mwingine sijui waaje sasa. Anasema kwamba aga unatuchanganya tu. Mara unaonekana mwembamba, mara mwingine siku nyingine mnene. Nimepita kwenye peji moja hivi nikakuta by the way ni Juma Lokole ameweza kumpost Diva the Boss na comment ambazo watu walikuwa wanaziandika kule kwa Diva the Boss. Diva the Boss alisema kwamba yeye bwana ndo mwanamke mzuri, yeye ndo mwanamke mzuri sijui na mwenye pesa Tanzania nzima. Watu wakaja wakamwambia kwamba na ndio pia mwanamke mwenye sura nyingi Tanzania nzima. Kwamba bwana Diva the Boss sura yake haifahamikagi ni ipi, kwa sababu mafilter kama yote, ma makeup, ma editing kama yote. Kwa hiyo mpaka watu wanashindwa kujua kwamba hivi huyu mdada sura yake halisi ni ipi. So Juma Lokole wakawa wanamwambia kwamba Juma Lokole ni kama vile unamnafikia Diva the Boss kwa sababu amekuangusha sana kwa yeye kuweza kurudiana na mume wake ambaye ni Sheikh Abdulrazak Salum. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu kwa Fahyma hapo, mpendeza sana Fahyma kwa sababu kwamba mwacheni mtoto wa mwenyewe jamani. Wakifanya hawa wazee kweli hamsemi, ila akifanya Fahyma inakuwa ni shida. Anasema kwamba mkasikie vibaya huko. Anasema kwamba maumbwa nyie. Kujitia mbwembwe kwenye peji za watu. Mwingine pia akaja akasema kwamba Fahyma I love you, kwa sababu kwamba looking good girl. Anasema much love. Oh, then you look so beautiful. Haya bwana.